Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Nashukuru Mungu kwa ulinzi na kwa baraka ambazo Mungu anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuendelee kumtumainia Mwenyezi Mungu, tuendelee kumsadiki Mungu, tuendelee kusali na kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunaposali na kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, hapo ndio kuna usalama wa maisha yetu. Hapo ndio kuna insurance ya maisha yetu. Usalama wa maisha yetu uko katika mikono za Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka Injili ya Mathayo sura ni ya 9, tutasoma kuanzia mstari wa 18 hadi 26. Yesu alipokuwa akisema hayo, ofisa mmoja Myahudi alifika akamwinamia na kusema, binti yangu amekufa sasa hivi, lakini tafadhali twende umwekee mkono wako naye ataishi. Yesu akaondoka pamoja na wanafunzi wake akamfuata. Mama mmoja mgonjwa wa kutokwa damu kwa muda wa miaka 12 alimfuata Yesu nyuma, akaguza pindo la vazi lake. Alifanya hivyo kwani alifikiri moyoni, nikigusa tu vazi lake nitapona. Basi Yesu akageuka akamwona, akamwambia, binti, jipe moyo, imani yako imekuponya. Mama huyo akapona saa ile ile. Kisha Yesu akaingia nyumbani kwa yule ofisa, na alipowaona wakipiga filimbi na umati wa watu wanaoomboleza, akasema, ondokeni hapa, msichana huyu hakufa, amelala tu. Nao wakamcheka. Basi umati wa watu ulipoondolewa, Yesu aliingia ndani, akamshika huyo msichana mkono, naye akasimama. Habari hiyo ikavuma sana katika nchi ile yote. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Binti yangu amekufa sasa hivi, lakini tafadhali twende umwekee mkono wako naye ataishi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwamba binti yake amekufa sasa hivi, lakini huyu ofisa anamwomba Yesu aende akamwekee tu mkono naye ataishi. Jamani, hii ni imani ambayo ni ya kipekee, imani ambayo inashangaza, imani ambayo ni ya kuiga. Mara nyingi au kikawaida, mtu akifa hatuangalii tena aombewe aekelee mkono. Mtu akifa tunaanza ratiba za mazishi, tunaanza mipango ya kumzika. Hatuanzi kuangalia tena kwamba kuja umshike naye ataishi. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, ombi langu siku ya leo, naomba Mungu akatujalie imani kama hiyo, imani ya kusema kwamba hata kama unaona mambo yako yameisha, bado hujakata tamaa. Unajua Yesu Mungu kuna jambo ambalo atafanya juu ya hiyo shida, juu ya hilo jambo, na atakubadilishia mambo Na utaweza kukutana na baraka. Utaweza kukutana na mambo mazuri. Utaweza kukutana, yaani hiyo situation itabadilika. Kwetu binadamu imefika mwisho, lakini kwa Mungu ndio mwanzo. Sasa huyu ofisa alikuwa na imani kubwa kwamba Yesu akija kushika kwa mtoto binti yake ataishi tena, atapata uhai tena, atapata afya tena, atapata maisha mpya tena. Yaani kuwa na matumaini kwamba Mungu atafanya kitu hata kwenye huyu maiti. Huyu maiti ni maiti tu kwa macho yangu, ni maiti tu kwa macho zetu za kibinadamu, lakini atakapoenda kuinteract na Kristo, Kristo atakapoenda kushika kwa mwili wake, huyu baba, huyu ofisa yuko na imani kwamba mtoto wake, binti yake ataishi tena. Tumsifu Yesu Kristo. Neno la Mungu limesema kwamba Yesu alipokuwa akisema hayo, ofisa mmoja Myahudi alifika akamwinamia na kusema. Alifika akamwinamia. Jamani, neema ya kumwabudu Mungu. Tusifike tu kwenye altari ya Mwenyezi Mungu na kuanza kusema mashida zetu bila kumwabudu, bila kusarenta. Bila kusarenda. Lazima tujiachie kwake Mwenyezi Mungu ana Padre Pio. Lazima tujiachie kwake Kristo. Huyu ofisa aliweka ukubwa wake kando, aliweka kuwa na uofisa wake kando, na akatambua kwamba ni kwa Yesu tu kuna uponyaji. Ni Yesu tu atabadilisha hiyo hali. Ni Yesu tu atamjalia ushindi katika maisha yake. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Yesu tu, hakuna mtu mwingine. Hilo huyu ofisa alilitambua. Je, mimi na wewe tunatambua kwamba ni Yesu tu ana uwezo wa kubadilisha hali zetu? Ni Yesu tu ako na uwezo wa kubadilisha kule ambako mwanadamu haezi endelea, kwa sababu tukishamaliza, kifo kishafika, hauwezi peleka maiti hospitalini waitibiwe, wamweke kwa oksijeni na ni maiti. Hapana, amekufa. Kwa sababu amekufa, sisi hatuna mamlaka tena, ni Mungu tu. Sasa huyu ofisa alisema, baada ya kumwinamia Yesu, kumwabudu Yesu, alisema hivi, binti yangu amekufa sasa hivi, lakini tafadhali tuende umwekee mkono wako naye ataishi. Jamani, ni wapi tunaita maombi kwa maiti ili afufuke? Yaani hii inatuonyesha imani kubwa ambayo huyu ofisa alikuwa nayo, imani kwa Kristo. Imani kwa Kristo. Kwamba Kristo atabadilisha hali yangu, kwamba Kristo ataleta uhai katika mtoto wangu. Angekuwa mtu mwingine, Mtoto amekufa, ni kupeleka mbio mbio kwa wapi? Kwa mochari. Tuende tukahifadhi mwili. Tuende tukahifadhi nini? Mwili. Tuende tukahifadhi nini? Mwili. Lakini huyu anasema Yesu akafanya kitu kwenye binti yake. Hajakata tamaa. Mara nyingi tunapoona mambo yamefika mwisho kwenye uwezo wa mwanadamu, kule ambako tunaweza fika, tunakata tamaa na tunaacha mambo inaenda jinsi ilivyoenda. Huyu ofisa aliambia Yesu, twende ukashika mtoto wangu naye atafanya nini? Ataishi. Sio tu mtoto, maiti, kwa sababu amekufa sasa hivi. Angalia katika maisha yako, ni nini hicho kimekufa sasa hivi kinahitaji mkono wa Kristo? Pengine ni mahusiano yako, pengine ni kazi yako, masomo yako, biashara zako, mradi wako. Vitu vingi vimekufa. Kwa hivyo mwite Yesu akaguze na itafanya nini? Itaishi. Akaiguze na itafanya nini? Itafufuka, itarudi kwa uhai. Kwa macho za kibinadamu kazi yako ilikuwa imeisha. Kwa macho za kibinadamu huduma yako ilikuwa imeisha. Lakini unapomkaribisha Yesu, Yesu anabadilisha na kuregesha uhai. Na ni lazima uwe mtu wa imani. Lazima uwe mtu wa imani, uwe mtu wa matumaini. Imani na matumaini. Kwa sababu imani inakuambia kwamba nikienda kwa huyu Kristo atabadilisha mambo. Imani inakuambia kwamba nikikutana na huyu Kristo hali yangu haitabaki vile ilikuwa, ataibadilisha. Wana Padre Pio. No, tuombe Mungu akatujalie imani kama hiyo. Tuombe Mungu akatujalie imani kubwa kama hiyo. Imani ambayo hata kule ambako wanadamu ama maisha ya kawaida ya wanadamu inatuambia mambo yako imeisha, lakini wewe bado uko na matumaini kwamba kuna kitu Mungu anaenda kutenda. Tumsifu Yesu Kristo. Suzana, kesi ilikuwa imeisha, ilifaa uwawe, alikuwa amehukumiwa kifo, lakini alizidi kumtumainia Mungu kwamba kuna kitu Mungu atafanya. Alizidi kumtumainia Mungu kwamba kuna kitu Mungu atafanya nini? Atafanya katika maisha yetu, katika maisha yake. Na kweli Mungu akatenda, kesi ikabadilika. Wakina Meshach, Shadrach na Abednego, hata kama walikuwa wanarushwa kwenye moto, waliamini kwamba kuna jambo Mungu atafanya, na Mungu akawaokoa kutoka nini? Kwenye moto. Hawakuchomeka, hawakuungua. Mpaka hata mtu wa nne aliyefanana kama mwana wa Mungu alionekana kwenye huo moto akiwa pamoja naye nao watatu. Mtu wa nne. Hao ni watu ambao wameweka imani yao kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo mimi na wewe, kule ambako Tunaona tumeisha. Usikate tamaa, usifunge duka, usiache hiyo huduma, usiache hiyo kazi, usiache hiyo kazi, songa mbele na maisha. Usiache, yani hata kama ni magonjwa, wewe mwendee Yesu na mlete kwenye hali yako. Huyu ofisa alimleta Yesu, alienda kumchukua Yesu amlete kwa nani? Kwa mtoto wake, kwa binti yake. Yesu hakukataa. Kila wakati tunapomwalika Yesu katika maisha yetu, hakataangi, yuko tayari kuandamana na sisi. Yesu akaandamana na yeye pamoja na wanafunzi wake. Na sasa siku ya leo Yesu anafanya miujiza miwili. Hapa hivi kuna mama mmoja mgonjwa wa kutokwa damu kwa muda wa miaka 12. Alimfuata Yesu nyuma, akagusa pindo la vazi lake. Sasa hapa tena Yesu anapoenda kwenye huyu binti ambaye amekufa, hapa kuna mwanamke ambaye alikuwa anatokwa na damu kwa miaka 12. Ujue kutokwa na damu is a spirit, ni roho ya hasara, losses. Mara nyingi watu wako na hiyo spirit ya hasara. Kila kitu ambacho unashika kinaleta hasara. Kazi yoyote unayofanya inaleta hasara. Kitu chochote unachoweka mkono wako kinaleta nini? Hasara. Unaposikia mama ambaye alikuwa anatokwa na damu, ni roho ya hasara. Watu wengi wanasumbuliwa na hii roho ya hasara. Unalima kwenye shamba, haupati kitu. Unaanzisha biashara, haupati kitu. Yaani vinatoka tu vikienda. Ukikopesha watu pesa zinatoka, hawarudishi. Ukipata kazi unalipwa na hiyo siku ndio watu wanakuwa wagonjwa kwa nyumba. Kwa hivyo pesa zako zinaishia wapi? Kwenye matibabu. Zinaishia zote kwenye matibabu. Zinaishia zote kwenye nini? Matibabu. Zinaishia kwenye matibabu. Ni roho ya hasara. Ni roho ya aibu, kuaibishwa. Ukisikia mwanamke anatokwa na damu, tuseme kwa bahati mbaya mwanamke umetoka, umeenda nje, umeenda sokoni, umeenda kanisani, alafu hayo mambo ikupate ukiwa huko na huko umejitayarisha, unasikia mwanamke anasema aki kweli mimi nimeaibika. Sasa kutokwa na damu kwa miaka 12 ni miaka ya aibu. Kwa hivyo hiyo ni spirit ya kuaibishwa ama spirit ya aibu. Ni spirit ya aibu, ya aibu sana. Sasa unapata kwamba hiyo spirit ya aibu inakufuata kila mara, inakutesa kila wakati, inakutesa kila wakati, kwa sababu ni spirit ya hasara, ya aibu.
Na pia ni hasara kubwa, kwa sababu unapata mtu kama huyu kwa hii miaka yote ametumia pesa zake kwenye matibabu, ametumia pesa zake kwenye kujitibu, lakini bado hajapata mabadiliko. Tumsifu Yesu Kristo. Bado hajapata mabadiliko. Kwa hivyo ni roho mbaya. Roho mbaya. Sasa huyu mama naye pia alimfuata Kristo, alimfuata katikati ya watu, alimfuata Yesu nyuma, akaguza pindo la vazi lake. Alimfuata Yesu nyuma, akaguza pindo la vazi lake. Alimfuata Yesu nyuma, akaguza pindo la vazi lake. Sasa yani pia inahitaji bidii, inahitaji kujitolea, inahitaji mtu ambaye amejipanga vizuri kumfuata Kristo ili uweze kuguza pindo la vazi lake. Na pia inataka bidii, kwa sababu kupita pita kwa watu ndio umfikie Yesu sio mchezo. Alifanya hivyo kwani alifikiri moyoni, nikiguza tu vazi lake nitapona. Alikuwa na imani kwamba hati hataki aombewe, anataka tu aguze vazi la Kristo naye atapona. Jamani, hiyo ndio imani nataka, hiyo ndio imani naomba tukue nayo sisi wote, kwamba tuguze tu, angalau niguze tu vazi la Kristo nami nitafanya nini? Nitapona. Vazi la nani? La Kristo. Kuguza, tunaguza vazi la Kristo. Unajua vazi la Kristo ni huyo mtu umemfikia, na nitapona na nitakuwa vizuri. Naomba wana Padre Pio tuombe hiyo imani, tuombe imani kama hiyo, imani ambayo inatusongesha mbele kuguza vazi la nani? La Kristo. Yaani unaamini kwamba unapo interact na Mwenyezi Mungu, unapo interact na Kristo, hali yako haibaki the same, lazima ifanye nini? Ibadilike. Imani. Basi Yesu akageuka akamwona, akamwambia, binti, jipe moyo, imani yako imekuponya. Mama huyo akapona saa ile ile. Kristo amwambia imani yake imefanya nini? Imekuponya. Kwa sababu ni imani yake ilimwambia kwamba mimi nikiguzana na Kristo nitafanya nini? Nitapona. Mimi nikigusa kwa Kristo nitafanya nini? Nitapona, nitakuwa vizuri. Nitapona, nitakuwa vizuri. Kwa hivyo Kristo ametamka imani yake, imani ya huyo mama ndio imemfanya nini? Imemponya. Na ni imani gani? Ni imani ndani ya Kristo kwamba ninaamini Kristo atafanya jambo katika maisha yangu. Ninaamini Kristo atabadilisha hali yangu yote. Naamini Kristo kwamba mambo haitabaki the same, itabadilika. Hali zitabadilika. Alipoambia hivyo, mama huyo akapona saa ile ile. Imani. Baadaye ndo Yesu, kisha Yesu akaingia nyumbani kwa yule ofisa, na alipowaona wapiga filimbi na umati wa watu wanaomboleza, akasema, ondokeni hapa, msichana huyu hakufa, amelala tu. Tumsifu Yesu Kristo. Hata mimi ndio maneno natamka juu ya maisha yako. Biashara yako haijakufa, imelala tu. Kazi yako haijakufa, imelala tu.
Mahusiano yako au ndoa yako haijakufa, imelala tu. Maisha yako ya kiuchumi haijakufa, imelala tu. Vipaji zako hazijakufa, zimelala tu. Zimelala tu. Kama mtu amelala au kitu kimelala na akiamusha, yani Mungu atakirudisha. Mungu atafanya nini? Atakirudisha. Tumsifu Yesu Kristo. Basi umati wa watu ulipoondolewa, Yesu aliingia ndani, akamshika huyo msichana mkono, naye akasimama. Naomba Kristo mwenyewe ukafike kule ambako sisi kwenye macho yetu ya kibinadamu tunaona ni maiti, lakini wewe unajua amelala tu au kimelala tu, na ukakishika mkono, ukamshika mkono na kumsimamisha, ukamshika mkono na kumponya na kumbadilisha, ukamshika mkono na kumregeshea uhai, ukamshika mkono na kumregeshea maisha yake. Mungu anaenda kutenda, Kristo anaenda kutenda. Naomba Kristo akafike kule ambako tunafikiria ni kugumu kwetu na akatubadilishia. Na wana Padre Pio, hii ni kuwa na imani, na ni sio tu imani rejareja, imani kubwa, imani ya kuitia Yesu maiti. Mnacheza. Imani ya kuitia Yesu nini? Maiti. Yaani kile ambacho tumeona kimekufa, kimeisha kwenye macho zetu za kibinadamu, Mungu mwenyewe anaenda kukirudisha, Mungu mwenyewe anaenda kukifufua. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani mimi huyu ofisa na huyu mama wa damu wamenijenga kabisa kiimani kwamba niwe na imani kabisa kwake Kristo kwamba atatenda. Haijalishi watu wametangaza nini. Mtu akifa tunatangaza fulani amekufa. Haijalishi watu wamenena nini katika maisha yako ama katika sijui nini ambayo unapitia. Uhai, mleta uhai ambaye ni Kristo mwenyewe anaenda kuregesha uhai. Binti yangu amekufa sasa hivi, lakini tafadhali twende umweke mkono wako naye ataishi. Na huyu mama akasema hivi, alimfuata Yesu nyuma, akagusa pindo la vazi lake. Alifanya hivyo kwani alifikiri moyoni, nikigusa tu vazi lake nitapona. Nikigusa tu vazi lake nitafanya nini? Nitapona. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tuwe watu wa imani, tumsadiki Mungu na Mungu atatufungulia njia. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa kipaji cha imani ambacho umetupa kama wana Padre Pio. Kwa njia ya kipekee, Mungu, tunajivunia imani ya huyu ofisa na imani ya huyu mama wa kutoka na damu. Wote walikuwa na imani kubwa kwake Mwenyezi Mungu, kwake Kristo, kwamba Kristo akienda kushika binti yake ataishi. Naye akishika vazi, mama wa damu akishika vazi la Kristo atapona. Huyo ofisa na huyu mama wametuonyesha imani kubwa kwake Mwenyezi Mungu. Mungu, tunaomba kipaji cha imani. Kule ambako tulifikiria tumefika mwisho, tulifikiria mambo yameisha, tulifikiria hakuna cha kufanya, tumepata suluhisho ambaye ni Kristo. Huyu ambaye anaitwa maiti, yule ambaye anaitwa maiti aje akamregeshee uhai. Naomba tuwe na imani kabisa kwake Kristo.
Yule ambaye anatamka uponyaji kwa mama alikuwa anatoka na damu. Tunaomba imani kama hiyo tukue nayo. Kule ambako tumekosa kumsadiki Mungu, tumekosa kusimama na imani vizuri, tunaomba toba na msamaha kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Mungu endelee kutuponya, hata sisi ni wagonjwa, tunatokwa na damu, tuko na mahasara nyingi katika maisha yetu. Hata sisi maiti ziko kwetu, yani vitu nyingi zimekufa katika maisha yetu. Kwa macho za kibinadamu zimekufa, lakini Kristo unapoingia unaregesha uhai. Naomba ukaregesha uhai na uregeshe uhai kabisa. Tembea Roho Mtakatifu, tembea Mungu mwenyewe, tembea na damu takatifu Yesu Kristo, ukiponya na ukifungua njia. Huyu Mungu ambaye tunamtumainia, naomba endelee kutuongoza, endelee kutulinda na kutukinga na mabaya yote ya shetani. Damu takatifu Yesu Kristo endelee kunena mema. Mungu, eka baraka katika mikono za wana Padre Pio, baraka za afya, baraka za imani, baraka za ushindi, baraka za ulinzi, baraka za miujiza, baraka za mambo makubwa ya kimungu iendelee kutendeka katika maisha yao. Wana Padre Pio wasikwame mahali popote. Mungu, usikubali watoto wako wakwame, usikubali watoto wako wasumbuliwe, usikubali watoto wako wafanye chochote kibaya. Vile kweli tunakutumainia we Mungu, katutembelee na katutembelee kabisa. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Padre Pio, tunakushukuru kwa maombezi yako ya kila siku. Endelea kutuombea kwa Kristo ili tuwe watu wa imani. Na pia tunaomba Mama Bikira Maria endelee pia kutuombea kama wana Padre Pio, ili miujiza na mambo makubwa ya Mungu yaendelee kutendeka katika maisha yetu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, Mungu azidi kuwabariki. Kweli hauwezi itie Yesu maiti kama hauna imani. Tuwe na imani, tuwe na imani na tuwe na imani kabisa kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, asanteni sana. Mungu azidi kuwabariki na kuwalinda.